Sasa mkijua nyinyi na hivi, wewe ukiwa umeshajua hivyo, kama ukipata mwanao utamkabidhi asome? Si unaona kazi hii ndio ya kufanya. Haya ndio ya kufanya haya. Tulinyamaza muda mrefu, na kuna viongozi wetu wakubwa walinyamaza. Kwa nini walinyamaza? Walikuwa wamewachukulia kama dhehebu moja la dini ya Islamu. Kule kunyamaza kwetu muda mrefu hatukuelezana ukweli, mpaka mapenzi ya maswahaba yameondoka. Halafu cha pili ni kuwafundisha watoto wetu mapenzi ya maswahaba. Asikubali kusikia mtu anasema sahaba ovyo ovyo naye akaona chepesi tu. Sio chepesi. Hawa Mungu amewatangazia radhi. Hawa ndio sababu ya sisi kupata dini. Tutaipata dini kupitia kwa vilemba vyao wa jamaa? Hamna lolote. Wanatudanganya tu. Kupata hela sawa. Nilipofikisha ujumbe siku moja kwenye sehemu, bwana mmoja akasema, sasa bwana, kwa mujibu wa aya tumewaelewa hawa watu. Je, wakituletea hivi vitu sasa, chakula, mchele, wali, nini, pesa, tuchukue tusichukue? Umeona swali lilivyokaa? Yaani pana utata mkubwa. Nikamwambia jamani, mimi sikuja kuwafundisha namna ya kuishi na watu. Kwani Wakristo mnawajua hamwajui? Si mnajua kama mko dini tofauti? Kwani tuna ugomvi nao sisi? Si tunaishi vizuri tu. Namna ya kuishi nyinyi mnajua, lakini kila mmoja unamjua mipaka yake. Mimi nataka uwajue hawa mipaka yao, ndio kilichonileta. Unawajua hawa ni nani na mimi ni nani. Namna gani kuishi sikufundishi mimi. Kwa mfano, kuna mtu unafanya naye biashara, mnauziana ng'ombe. Amekuja na pesa, wewe umemuuzia ng'ombe, kuna shida gani? Muuzie. Si biashara. Lakini ile kwamba huyu anataka mimi ni mwanangu asomeshwe na yeye, hiyo itakuwaje sasa? Mimi nikaswali pale msikitini kwake, itakuwaje? Binti yangu nimuozeshe mtu anayehalalisha kwenda kinyume, ni vipi? Hiyo ndio mipaka ya namna ya kuishi nyinyi mtajua, lakini mipaka yetu tuifahamu. Hiyo ndio kazi yetu, sio kazi ya mimi kufundishwa. Tunaishi mpaka na mapagani tunaishi nao, sio? Mtu hana dini kabisa, anasema mimi sina dini, lakini sisi tunajua namna ya kuishi naye, wala hatugombani wala nini, yeye na lake, lakum dinukum. Kazi yetu ni kuelimisha, tujue mipaka yetu ya kumtumikia Allah. Sio kwamba mimi nimekuja kuwagombanisha na watu, kuambia ukipewa mchele usichukue. Ah, nimekuja na hayo mimi. Ah, sikuja na hayo. Sio hayo. Bwana, ukipewa hela na huyu usichukue, sio hivyo. Watu wanapeana hela hata kwenye siasa, wewe mpa huyo, lakini anambia wewe nipe tu, utajua mwenyewe. Utajua huko kwenye sanduku. Si ndio inavyokuwa? Mtu analeta pesa, analeta pesa, anasema tutajuana kule kwenye box kule. Iwe nipe. Mimi sikufundishi kufundisha namna ya kuishi. Kuishi ni watu wanajua wenyewe, na kufundisha mipaka yako kwa Mungu na mipaka yake kwa Mungu. Bas. Wallahu aalam.